Bana, mambo vipi?
Mambo poa mjomba.
Shabiki wa Yanga kindaki ndaki bila shaka.
Kindaki ndaki kabisa.
Yes, mchezo wa Simba umetamatika na ni mtani, ndio maana nimetaka exclusive na wewe. Sasa unazungumziaje mchezo kwa ujumla? Kabla mimi sijakwenda kuuliza kile ambacho pengine kama Yanga una cha kuiombea Simba Sports Club, kwa sababu nyie ni watani wa jadi.
Yani pale Simba inavyoonekana ni kubadilisha uongozi wake. Wachezaji wako vizuri, ila kubadilisha uongozi wake.
Muda wote inapokutana Simba na Yanga, Simba huwa inaonekana kuwa dhaifu, lakini Simba na Azam, Azam huwa anaonekana kuwa bora zaidi ya Simba. Technically unaona Simba hii iliyocheza na Yanga kwa makosa alionayo, wewe kama mtani, kama itakutana Simba na Yanga, pia Yanga mna nafasi ya kuchukua matokeo kwa Simba?
Yani matokeo yako pale pale. Kama mchezo huu Simba anaendelea kucheza hivi, matokeo yako pale pale, mara saba tena mfululizo, haina shida.
Una nini cha kutuhakikishia kutoka kwa Young Africans mpaka usema mnachukua matokeo kama ilivyo kawaida?
Kwa sababu Yanga wanaonekana wana ubora katikati. Ukimuona pale kuna mtu anaitwa Dumbia. Ushaelewa? Nikikutajia pale kuna mtu anaitwa Koma. Sasa Diarra naye kawaka huko nyuma, sio mchezo. Ila kikubwa kuna mechi saa 1:15, waje watazame mbungi inavyochezwa.
Simba inahitaji backup kati ya uongozi au wachezaji. Kurujuani lipite wapi pengine ili timu ikae sawa? Waondolee baadhi ya wachezaji au uongozi ufumuliwe?
Uongozi ufumuliwe. Matola yule inabidi wamtoe Simba. Ndio anayowabana, anabana nafasi za watu Matola na Mangungu.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Yes, ni shabiki wa Yanga kutoka Kibaha akizungumza mawili matatu juu ya matatizo ambayo inapitia klabu ya Simba na mwendelezo wa matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata. Amepata matokeo mazuri toka akinoe kikosi cha Simba akiwa kama kocha mkuu Suleiman Matola akishinda michezo mitatu kwa mabao 3-0 dhidi ya vikosi vyote ambavyo amecheza navyo. Lakini game ya leo dhidi ya Azam amepoteza mchezo. Hali itakuwaje pale Msimbazi na mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea? Tayari bado hawana kocha na backup inatafutwa. Mimi ni CEO Kizazi Juaji Don Balabala.